Fanya hivyo. Duncan Khaemba, KTN News.
Katika matokeo ya mtihani wa KCPE yaliyotangazwa siku ya Alhamisi, ni shule tano za kibinafsi pekee zilizojipatia nafasi katika 15 bora na shule moja ya kibinafsi kati ya 10 bora. Licha ya kuwa hili limezua mjadala miongoni mwa washikadau, kijumla shule za kibinafsi zimefanya vyema zaidi kuliko shule za umma. Nicholas Wambua anadadisi na kuchanganua matokeo ya mtihani huo na hasa matokeo ya shule za kibinafsi.
Kwa siku ya pili mfululizo, shule tofauti zikijumuisha zile za kibinafsi kama hii ya Good Testimony zilikuwa mbioni kusherehekea ushindi wa wanafunzi katika mtihani wa KCPE. Vivyo hivyo, shule za umma kutoka mjini na vijijini ziliendelea kuwika baada ya kupokea matokeo yaliyotangazwa jana na Waziri Profesa George Magoha, ambaye alisema kuwa shule za binafsi majira haya ziliwezwa na zile za umma.
When you look at the performance of private schools, is still on top, because so far from the report that we are receiving across the country is that private schools have been performing very well.
We might not see what has been happening in public schools or private schools, but there's a lot of work that's going on. And I know that all these children, whether private or public, they deserve to get a future in there. They deserve a future.
Licha ya wasiwasi wa mtihani kuathiriwa na chipuko la COVID-19 na kuwalazimisha kusalia nyumbani kwa zaidi ya miezi 6, wanafunzi waliandikisha matokeo mazuri. Zipo shule ambazo pia ilikuwa mara ya kwanza kufanya KCPE na kukumbwa na matatizo hayo kama vile shule ya msingi ya Kings International mtaani Fedha.
This being a pioneer class, we have come a long way and it is indeed a great achievement.
Yale mawaidha ambayo tuliwapa, matayarisho ambayo tulikuwa nao, hakika wameyatilia maanani na mwishowe yamezaa matunda.
The journey has been long and has been with mountains and valleys. All in all, we have endeavored to soar greater heights.
Hata hivyo, Ndoro anasema huenda utaratibu wa kuainisha matokeo ya mtihani wa kitaifa umesababisha hali ya sasa ya matokeo na hasa matokeo mazuri katika shule za umma. Baraza la mtihani nchini huweka vigezo maalum kwa alama za wanafunzi kwa kila somo kutegemea walivyofanya wanafunzi, japo mara nyingi wakitafuta nafasi ya wastani kwa watahiniwa.
Standardization is a measure that considers every result and does not disadvantage anyone, right? It is only intended to normalize the scores.
Licha ya kuwa shule za umma zilitoa wanafunzi bora katika mtihani wa KCPE, washikadau katika sekta ya shule za binafsi wanasema hapana jambo lililoharibika. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Wakenya wakiendelea kusherehekea matokeo ya KCPE, familia yake Gibson Kibet katika kaunti ya Bungoma imefurahishwa na matokeo ya mwana wao aliyeorodheshwa.